Sasa unapooni maeneo haya, mara nyingi mimi sehemu ndi kijiwi changu, yaani kijiwi kizuri sana, lakini matatizo, kijiwi ambacho mimi nakikubalo, hata wenyewe wananifahamu.
Yeah.
Tuko vizuri. Sio umekaa umetulia, mara imepita doria, unaona?
Hey.
Sasa uzuri zaidi wakati mwingine unavuta hata mzundi hapa.
Acha bwana wewe.
Kwelo
Yeah. Ila bebe nangu na chimbo la ajabu, haki ya Mungu, bonge la chimbo. Hata mzunde unavuta. Mzunde hapo unapiga raha duniani kwa raha zako.
hapo ndipo pametulia, hata mzundi unapigo.
Ni kweli mwenzangu, yani hapa ndo tunatoa stress zetu zote, tunazitolea hapa. Habari ndo hiyo kwa raha zetu.
Yaani hapa mimi mwenyewe nikashangaa, kwani leo Kingwendu kanipiti mapema tu asubuhi jamani, mapema mapema. Eti nipeleke sehemu nikakati stress.
Ndo manake.
Sisi nikajiuliza mimi bwana mkubwa naye stress gani walikuwa nayo?
Ndio wanawake wanasumbua wanawake. Yaani wanaume wengi tunajinyonga, tunakuwa na stress. Wanawake.
Ndio.
Wanawake ni problemu, mwanamke ni shida. Mimi nyumbani kwangu nimegombana na
Sehemu ya kupemendela mawazo.
safi sana.
Tenda kupemendela.
Wanawake jamani, wanawake watatuua mwaka huu, wanawake wanatuua wanawake. Tena kwa msimu huu ndo huna kitu mwenzangu, kazi unayo.
Kwani unafikiri swali la wao kina mama kwako wewe tu? Kwangu mimi mtumbati. Libomba liko limoto ugendi ugendi hapa ndubwelili.
Ye.
Awile mundu mkati.
Ye.
Njandani kuni imano. Yule mwana mama anaweza akasema mimi bila wewe, yani kwanza mimi nakuzugiti ndugu zangu tu wameniambia nibaki nikupe wewe appetite usije ukafa.
Ndio wanawake wanasumbua wanawake. Yaani wanaume wengi tunajinyonga, tunakuwa na stress. Wanawake.
Ndio.
Wanawake ni problemu, mwanamke. Tusiongee sana. Hapa la msingi ili tuweze kuwa revo, tuwe turudi tena kwenye high school, inabidi tusafiri.
Ndio. Ndio ndio.
Tulekanaga nangwe.
Kule kanangu ndio.
Umeona eh?
Tunawaleka.
La msingi hapa sisi tufanye mpango tukatoe stress zetu zaidi, tutulie twende Arusha kwa Ndumbaro.
Twende Arusha.
Kwa mdogo wetu Ndumbaro. Ye, yeah, bebe nangu.
Iya ndio mbalo ndio.
Twende kwa Ndumbaro Arusha.
Ai kweli.
Kwanza kule kuna upepo mwanana.
Ndio.
Upepo uliotulia kama tuko Ulaya.
Hakuna joto kama Dar es Salaam. Sasa hivi Dar es Salaam kuna joto.
Alafu vile vile ndugu yetu Ndumbaro tutamlazimisha atupeleke kwa Mrombo.
Mrombo kwa Mlombo.
Kwa Mrombo. Tukale nyama choma. Tena kule ndo stress zote zinaisha kule. Tunakutana na maaskofu kina Josefu, tunakutana na makinywanjilisti kina Jose.
Maskofu ndio kina Joseph ndio kwa Mlombo kule ndio. Makinya manjilisi wanjilisi wale wote kina Jose wote wale. Lakini sasa kako Kingwendu.
Yeah.
Mimi naulizi hawa wake zetu wale sasa tunafanya wake zetu tunawacha.
Bebe wao wake zetu lekanaga nangwe.
Leka nagwe.
Lekanaga nabo.
Leka nabo ndio.
Mahabari ndio achana nao.
Tuachane nao.
Ya kama tukuwaga tunaaga kimya kimya kinyemela kwa sababu wasije wakajua hata majirani kama tunaenda Arusha.
Ndio tunaenda tukapumzike.
Umeona eh?
Kwa kweli mimi nishafikia tu kwamba kusema nijimalize mwenyewe roho yangu.
Umeona sasa?
Hii nishakosa mawazo kifikiri namfikiri yule mama.
Umeona sasa? Lakini sasa stress tunaenda kumaliza wapi?
Leka nabwe.
Twende Arusha.
Twende Arusha kweli. Tujage Arusha ende je kwa Anumbalo.
Ila bebe nango.
Jamani, kwa hiyo bwana mkubwa umeniambia kitu cha maana sana.
La duniani. Unaona?
Ndulo unapiga ndulo.
Nanduro. Ila bebe nango tulekanaga nabo.
Naoni sasa hivi toka umeanza kushindishindi mechi zako zote, naoni jezi imekuganda kama lubi.
Sisi ndio wananchi wewe. Tunatisha wananchi, tunatisha sasa hivi wananchi.
Unatishi nini?
Tunatisha. Kila mechi bao.
Unatishi nini?
Kila mechi tunakunguta bao.
Ba wape bwana wewe, ache tu.
Yeah.
Kwanza sisi wenyewe tumeangalia mkwala wenu, tumekuja tumemleta mkocha mwingine Muhispeno, ameviga ndale mikundano.
Wewe Pablo.
Pablo, Pablo, kocha Pablo.
Kocha mtabadilisha makocha nyinyi mpaka mnafariki dunia. Lakini yeye ni mabao tu.
You know Pablo? Pablo unamjua?
Yeah. Sio.
Wewe ulisema yote tumemaliza hapa tukitu.